Ni bwana wanapiga mpira wale Maniu.
Oye wakubwa, mambo vipi?
Sasa unaniambia mimi habari za mpira, mimi nashabikia mpira.
Nini?
Oya, vipi mbona leo umechelewa?
Da, kweli nimechelewa mwanangu, wife anazingua nyumbani. Ile issue toka wiki iliyopita mwanangu washindwa kunielewa yani.
Lakini sio jambo la kushangaa, unajua wanawake wanasumbua kichizi.
Yaani brother, mimi fikira yangu kwamba pengine bosi amekufukuza kazi. Yaani unakuja unajilalamisha hapa una wanawake siku zote mimi kwangu naona kama kuku.
Unamaanisha nini blaza?
Mwanamke siku zote inabidi awe chini ya mwanaume. Sio wewe leo mwanaume mzima unaanza kulalamika, sio mke wangu, wewe. Mwanaume mzima huna aibu. Ndevu hizi zinafanya kazi gani? Hizi ndevu mwanamke inabidi azitii. Acha ubwege wewe. Kuweka mapambo haya.
Ni kweli blaza.
Kiza, si unajua mke wangu mimi nimemkosea. Kwa hiyo mimi nimefanya makosa kwa mke wangu, lazima niwe chini.
Ila tumsikilize.
Sasa huyu jamaa anaongea sana.
Ha.
Tumsikilize kwani anamaanisha nini?
Acha kuongea mwanamke.
Kwa hiyo wewe unakuwa chini ya mwanamke.
Acha wewe unaongea mwanamke, yule ni mke wangu, mke wangu.
Sikiliza, sikiliza nikwambie kitu. Ndio maana Mungu binadamu wa kwanza kumuumba alikuwa ni Musa. Eva siku zote ndiye atakuwa chini ya mwanaume ambaye mwanaume mwenyewe ni
Wewe alino? Mwanangu sio Adamu.
Si nimekwambia ajue anachoongea huyu.
Musa.
Mwanangu.
Adamu ndo ameumbwa wewe.
Ndio huyo huyo sasa.
Ah.
Sikiliza, mwanamke siku zote sawa, aendeshe mputa mputa. Si unakaa unashirika. Yaani kwa hiyo brother umeisha hivi kwa sababu ya mwanamke.
Wewe unaongea sana, una mwanamke wewe.
Wanawake mimi kwangu yani sawa na nguo za mtumba. Na unachagua hii na acha hii. Mimi na mademu, umeelewa? Wanawake hao. Mimi nachukuaga Wahindi, unafahamu Wahindi wewe? Wahindi wewe Wahindi.
Wewe ndio unapata wapi?
Wahindi.
Wewe unapata wahindi hapa, unapata wapi?
Wahindi. Wahindi mimi nawapanga kama samaki.
Jamaa hatari.
Umepata wapi wahindi?
Sasa
Ongea tu.
Muhindi sio mchezo mwanangu.
wewe kwa ubwege wako endelea kunyanyasika na mwanamke kamoja, akizingua chukua mwingine. Fanya kama mimi. Mimi ndo perfect boy. Wanawake mimi kwangu nawafananisha yani kama mbwa wale ambao wamekaa siku 8 5 hivi hawajala. Wakiona mfupa tu wanatikisa mikia hivi wanakuja.
Unamaanisha nini?
Wanajileta wenyewe. Wanawake kwangu mimi ni dhaifu. Wanawake mafala hawa. Mimi sijakataliwa hata siku moja.
Msaada.
Eti brother, wanawake unaonaje?
Haiwezekani.
Wanawake wapumbavu wale.
Kwanza mimi toka nizaliwe mimi Mungu sijawahi muona.
Brother bana, sikiliza. Yaani wife wangu mimi kule nyumbani na wiki mbili hataki kunielewa hata kidogo jinsi, kwa sababu mimi ndo nilimkosea.
Jili ya nini?
Sasa namuomba samahani, nataka anielewe, lakini hataki kunielewa mpaka leo hii yani. Naomba uweze kunisaidia hata tunafanyeje kuhusu wife wangu, lakini mwanamke na kuku anahusiana nini brother?
Nisikilize. Mwanamke siku zote mzee, inabidi anatii amri za mwanaume. Ukimwambia fanya hivi anafanya. Wewe anaharibu nini?
Sasa unakuta anaharibu.
Unampiga makofi anaondoka, unachukua na hawa mwingine.
Yaani ni mwanamke kuku.
Mwanamke sawa ni mpumbavu tu. Mwanamke
Ndio maana mimi nilimkosea kwa kweli yani. Sasa nimeshindwa kumuomba msamaha kila siku. Jamaa ana ushauri hawa.
Sasa ngoja kwanza. Tunafanya hivi. Umeelewa hapo? Tunachokifanya tutamkalisha. Wewe unaona?
unamkalisha mwanamke wa nini?
Wewe achia bwana, huyu anaongea pointi.
Kama hataki.
Angalia tunamkalisha alafu.
Point hii, point chafu hii. Kama mwanamke hamna cha kumkalisha unapoteza muda. Mwambie kusanya virago vyake, ondoka.
Eh, blaza upo sahihi. Upo sahihi wewe.
Pumbavu hawa wanawake hawa, kuku hawa.
Mwanamke kuku tu.
Kwanza wewe umebeba nini huko? Hey.
Nimebeba wali wa watoto.
Hey, wale watoto.
Eh.
Sasa mwanamke siku zote ndio kazi yake. Wewe na wewe upo kwenye utumwa wa wanawake.
Basi nakuja.
Unakuja wewe unatumikishwa na wanawake wewe. Pumbavu sana huyu. Yule anabeba wali na ndizi wanapelekea watoto nyumbani. Wewe sikiliza.
Wewe unaongea
Usije ukamwiga huyu. Wanawake siku zote kuku.
Mimi blaza nakuelewa. Mimi nakukubali wewe.
Unaje?
Sio pata muhindi wewe. Muhindi?
Sio muhindi mmoja, nina Wahindi na wachambua kama samaki.
Una wahindi? Mwanamke yule pale wa kibongo mzuri. Wewe una wahindi wewe?
Hivi unavyoniangalia mimi hivi, unaweza kunifananisha mwanamke mchafu yule pale, miguu imepinda yote ile pale, mpumbavu mmoja ile mimi.
Yule mkosi kwani? Muoneshe tu, muoneshe tu.
Sasa sikiliza. Yule mweusi mpumbavu mmoja yule mimi namchukua kama kuku, yani kama kifaranga cha kuku hivi.
Ni kweli blaza, ni kweli.
Mimi ndo mweo unaenda pale nachukua.
Upo sahihi.
Au kama umewahi kuona makinda yale ya ndege, mama yao akiondoka, nyoka anakuja pale, anaviriga yote anagonga. Ndo mimi naenda hivyo kufanya pale.
Kamchukue.
Namchukua.
Unaongea sana, nenda sasa siondoke.
Hey. Sorry. Zima. Okay, sikiliza. Usiongee sana. Sawa eh? Mimi hapo cha kufanya, mimi sitaki kuongea maneno mengi sana. Sawa, ila najua. Sawa. Mimi nasema mimi yaani hiyo wewe sawa.
Kama kumbe kwa hamna chochote.
Wewe jamaa vipi wewe?
Blaza kumbe ulikuwa sahihi. Hamna kitu bwana.
Hamna kitu chochote.
Tumbuaji katumbuliwa.
Sasa rudi huku.